Tulianza vizuri kwa matarajio kuweza kufanya vizuri, lakini tumefanya makosa kipindi cha kwanza, wenzetu wamecapitalize makosa ambayo tumeyafanya, na kipindi cha pili of course tujaribu kurudi katika mchezo, lakini tumepata kadi nyekundu ambayo hata sikuelewa ilikuwa imetokana na nini, na of course goli la tatu pia limetutoa kwenye mchezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba siwezi kulaumu referee, lakini niseme kwamba ni mchezo ambao ni matokeo sisi tumefanya makosa na unapofanya makosa mwenzako anayatumia vizuri nafasi zile. Kwa hiyo Simba ametumia makosa ambayo sisi tumeyafanya.
Kwa maana hiyo wachezaji wako hawakutekeleza kile ambacho umewaelekeza kwenye mchezo wa leo.
Yeah, tulikuwa tumeweka strategies lakini naona zilikuwa zimeshindwa.
Na mwalimu, ukiangalia ni mechi ya sita sasa, kwenye mechi sita mmeshinda mechi moja. Pengine tathmini yako, shida imekuwa ni nini hasa?
Mechi nyingi tumecheza na timu ambazo zinataka kushuka daraja. Kwa hiyo unakuta kama kunakuwa na kampeni, sio nikasema nyinyi mnaelewa. Sio nikasema kuna kampeni gani zinafanyika. Lakini makosa mengine au magoli mengine mechi nyingine mnapoteza kutokana na kulazimishwa kupoteza mechi, lakini sio kwa maana ya uwezo. Hata umeona timu yangu kabla hata magoli hajaingia hapa ilikuwa inacheza vizuri na ile ushindani. Na ndio burudani ambayo tulikuwa tunataka sisi. Lakini baadaye ukaona mchezo umeharibika na matokeo ikawa ndio hivyo basi, nadhani tutajipanga katika mechi zinazofuata tuweze kufanya vizuri.
Na ukiangalia sera yako.
Lakini kocha, pamoja na mchezo huu kuonekana mko nyuma, hamkupoteza, hamkuwa na pressure, japokuwa Simba alikuwa mbele, bado mlikuwa mna mipango kazi ya kufanya hatari zaidi katika lango la timu ya Simba.
Ya, kama tulikuwa tungekamilika tulikuwa tunaweza kufanya sana, kwa sababu tulikuwa tunajitahidi sana kujaribu kupush forward. Lakini sasa kwa sababu tumepungukiwa, huwezi kuwa na uwezo kuhold watu 11 kwa watu 9, kitu ambacho haiwezekani. Na kwa jinsi unavyocheza Simba ni vigumu kuwa na watu wachache mkaweza kumiliki pressure yao. Kwa hiyo nadhani ni makosa ya kiufundi pengine sisi ya kiwachezaji na kinidhamu, lakini ni ndo hivyo, tumefanya makosa, wenzetu wamecapitalize, ndio tunawapongeza kwa ushindi.
Kadi nyekundu zote
Asante jamani, maswali.